Kama ilivyo ada, kila siku ya Jumatano tunaangazia mambo mbalimbali katika makala yetu yanayoitwa Bongo la Biashara, na hii leo tunamwangazia Ruben Lagat ambaye ni mfanyabiashara wa miche kutoka jimbo la Uasin Gishu, ambaye anasema japo biashara hiyo inakumbwa na changamoto nyingi, pato analolipata kila siku limemsaidia kujikimu kimaisha.
Kutana na Ruben Lagat, mkazi wa kaunti ya Uasin Gishu, na hapa yuko katika harakati za kukuza miche, kazi ambayo amekuwa akiifanya kwa takriban miaka 20 sasa.
Hii nasari yangu nimeanza nikiwa peke yangu, na alafu baadaye nikaandikisha watu wengine, lakini hawakuweza kuenda nami, nikaendelea peke yangu.
Katika eneo hili maalum la kuota miche utapata miche aina mbalimbali ikiwemo ya asili ya humu nchini na hata ya kimataifa. Vilevile mbegu za maua pamoja na matunda ya aina mbalimbali ambazo Lagat huziuza kwa wateja wake. Bila shaka kazi hii si rahisi kama wengi walivyodhania. Kwa mujibu wa Lagat, hulazimika kununua mbegu za miti kutoka kwa wataalam kabla ya kuzipanda katika mifuko midogo midogo ya aina ya nailoni na kunyunyizia maji. Shamba lake hili lina miti zaidi ya 100,000 na tulitaka kujua ilimgharimu pesa ngapi kuanzisha biashara hii.
Nilikuwa na shilingi 5,000 ndio nikaanza nasari, 5,000 tu, lakini saa hii miti zimeongezeka, ninatumia mpaka 50,000 kutengeneza.
Na kwa kuwa mtu huvuna anachopanda, kwa Lagat biashara hii ina manufaa mengi ikiwemo uhifadhi wa mazingira.
Nilianza kidogo kwanza, alafu baadaye nikaongeza polepole kulingana na vile watu wanapenda kupanda. Hii ni kusaidia mambo ya forestry katika Uasin Gishu, na hata pia zinatoka nje.
Kando na kujitajirisha, Lagat ameweza kujikimu mahitaji yake ya kila siku ikiwemo kuwalipia wanawe ada ya shule na kuhakikisha wameishi maisha bora.
Kuna challenges nyingi ambayo naenda through. Niko na saa zingine hapa inakauka, hizi mito ambayo mnaona hapa zinakauka. Kwa hivyo ninaendelea kuchimba, nikichimba kidogo maji inatoka, sio sana, haishi sana. Maji hii ya kunyunyiza haina nguvu sana kwa miti.
Changamoto ambazo kwake si kigezo, kwani ameweza kutoa nafasi za kazi kwa vijana wengi.
Niko na nasari hii na ingine hapo juu na ingine hapa chini. Kuna watu wananisaidia, nasaidiana, alafu mimi nazunguka tu kuangalia.
Lagat ambaye ni mmojawapo wa mabwenyenye katika eneo hili katika biashara ya kukuza miti, anahimiza Wakenya haswa vijana ambao wamekosa ajira kujihusisha na biashara ya aina hii ili kujikimu kimaisha.
Pia ninakuza nyuki ambayo mnaiona hapa, na hiyo ndio imenisaidia sana. Sina kazi ingine, hii ndio kazi yote ambayo niko naye, imenipeleka kabisa mzuri.
Kamchemenza, makala ya Bongo la Biashara, KTN Leo.
Na kampuni ya Airtel imezindua huduma itakayowawezesha wateja wake walioko kwenye vitengo vya Diamond na Platinum kupata huduma zilizoboreshwa zaidi. Chini ya mpango huo, wanachama wa Airtel Premier Club wataweza kupiga simu kwa kiwango cha pesa kisichobadilika licha ya kuwa katika mataifa tofauti. Mwanahabari wetu Victoria Amunga na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa usimamizi wa Airtel, wanachama wa Airtel Premier Club aidha watawezeshwa kupata mikopo kutoka kwenye kampuni hii kando na kutuzwa nyakati fulani. Upo pia mpango wa kuwapa wanachama hao kipaumbele katika kupokea huduma za Airtel. Kwingineko, Kenya imetia saini mkataba wa ushirikiano na Afrika Kusini katika kuhusika katika ukuzaji wa mzabibu humu nchini. Chini ya mkataba huo, kampuni inayotengeneza mvinyo nchini Afrika Kusini, Orange River Cellars, itaanzisha upanzi wa mizabibu humu nchini katika hatua za kupiga jeki utengenezaji wa mvinyo utakaouzwa katika mataifa ya ukanda wa Afrika Mashariki. Na kampuni ya RMA inayotengeneza magari aina ya Jaguar Land Rover imezindua karakana ya magari yake humu nchini. Aidha, karakana hii itasheheni eneo la Magari hayo ya kifahari. Kituo hiki kilichoko katika eneo la viwandani hapa Nairobi na chenye upana wa futi 27,000 mraba ni cha kwanza kuwahi kuzinduliwa humu nchini. Usimamizi wa kampuni hii unapania kuajiri jumla ya makanika 80 kwenye karakana hii iliyo na uwezo wa kuhudumia jumla ya Land Rover 20 kwa siku. Victoria Amunga, KTN.